Upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi na kuisababishia hasara serikali ya shilingi bilioni 2.4 inayomkabili mkurugenzi wa tathmini ya madini ya Archard Kalugendo na mwenzake umekamilika. Mbali ya Kalugendo, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo iliyopo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni mthamini wa madini ya almasi wa serikali Edward Rweyemamu. Wakili wa serikali Wanko Simon alimweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi umekamilika. Pia Wanko alidai kuwa kuna baadhi ya vitu vinapaswa kukamilishwa katika kesi hiyo, ikiwemo kusubiri uamuzi kama ikasikilizwe Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, Mafisadi ama la. Baada ya kueleza hayo, hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 17 mwaka 2018, na kwa pamoja shtakiwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 2. Inadaiwa kuwa kati ya Agosti 25 na 31 mwaka 2017 katika maeneo mbalimbali kati ya Dar es Salaam na Shinyanga kwa pamoja na kwa vitendo vyao wakiwa wathamini walioajiriwa na Wizara ya Nishati na Madini walisababisha serikali hasara kiasi hicho cha fedha. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Lakini kwa habari zetu nyingine zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.